Hey, mambo vipi? Kuna ishu moja nataka tuweze kuwekana sawa. Unajua, nimegundua kuna watu wengi sana hawafahamu jinsi gani ya kutumia YouTube, na miongoni mwa hao watu wengine tayari wamesha subscribe channel yangu, wanaendelea kunifuatilia, wamekuwa wakijifunza siku baada ya siku, na nimeona wanapata shida sana kwa sababu hawajui jinsi gani wanapofika katika channel yangu ya YouTube kuweza kutumia basi kuweza kupata video fulani ama kuweza kupata playlist ya kujifunza pengine programming language fulani. Nikaona wacha niweze kurekodi video ambayo basi nitafahamisha unapofika katika channel yangu ya YouTube uende wapi ili kuweza kupata mfano playlist ama kozi ya programming language fulani ama software fulani kujifunza, video ambazo nimekuwa nikiupload katika channel yangu ya YouTube. So katika video hii nitakwenda kukuonyesha katika YouTube, nitaingia katika application ya YouTube, nitasearch jina langu, nitaingia katika channel yangu ya YouTube, na baada ya hapo nitakuonyesha wapi ambapo unahitajika kuweza wewe kufika ili kuona basi playlist mbalimbali ambazo naziweka katika channel yangu ya YouTube, kozi tofauti tofauti ambazo zinapatikana na kuanza kujifunza ili basi usiwe unahangaika tena. Kama unavyofahamu, channel yangu ya YouTube kuna video nyingi sana, na muda mwingine unakuta video zipo mbali, ukiachilia hizi ambazo kwa sasa nimeupload kipindi hichi cha karibuni, ambazo pengine ndizo ambazo utaziona mwanzo mwanzo, lakini kuna nyingine ambazo zipo hazina muda mrefu, lakini ni za kipindi cha nyuma. Sasa unashindwa kuweza kuziona video kama zile. So leo nitakwenda kukuonyesha jinsi gani basi utakapoingia katika channel yangu ya YouTube uweze kuona video mbalimbali na usiweze kupata shida yoyote. So twende moja kwa moja tuingie katika application ya YouTube na niweze kukufahamisha basi jinsi gani baada ya kufika kwenye channel yangu utakapoweza kwenda na kuweza basi kuanza kujifunza mafunzo mbalimbali ambayo nimekuwa nikitoa katika channel yangu ya YouTube yanayohusiana na teknolojia, lakini vile vile kujifunza kompyuta na issue nyingine mbalimbali, masuala ya programming, masuala ya graphic design, masuala ya video editing na mambo mengi ambayo nimekuwa nikishare hapa katika channel yangu ya YouTube. So twende moja kwa moja, acha mimi hapa niweze kufungua application yangu ya YouTube, nitarekodi screen kuweza kukuonyesha, nitaingia katika channel yangu na nikuelekeze basi kipi cha kufanya unapofika katika channel yangu ili usiweze kusumbuka sana na kuona video zote ambazo nipo nazo.
Okay, so tayari nipo katika simu yangu, tusipoteze muda sana. Utakuja utaingia katika application ya YouTube ili basi kuona hiki ambacho nakifanya na wewe huko ukiwa unakifanya. Baada ya kufika katika application ya YouTube, utakuja sehemu ya kusearch channel fulani. Mfano mimi nitaandika hapa channel ya kwangu Mohamed Hafidh Tz. So uta search channel yangu. Baada ya kufunguka kama hivi, utakliki hapa kuingia ndani ya YouTube channel yangu. So utaklik, itafunguka channel yangu ya YouTube, na baada ya hapo kama unavyoona inaonekana hivi. Kuna vitu vingi sana ambavyo nitakuja kuwafahamisha kitu kimoja kwenda kingine, ili kila mmoja wenu basi aweze kufahamu namna gani ya kutumia channel yangu ya YouTube katika kujifunza na kufaidika basi na kile ambacho nimekuwa nikishare hapa. Lakini vile vile nitakuja kukuonyesha pia kuweza kupata mawasiliano yangu ambayo nimekuwa nikiweka humu humu katika channel yangu ya YouTube, lakini watu wanashindwa kuweza kujua wapi panapopatikana hayo mawasiliano na hadi kuweza wengine kucomment wakihitaji namba yangu ya simu wakati tayari zipo. So nitakuja kukuelekeza pia. So baada ya kuweza kufungua channel yangu ya YouTube kama hivi, ukiangalia hapa tupo sehemu ya home. Sasa home inavyokuwa, hautoweza kuonyeshwa video zote ambazo zipo katika channel yangu ya YouTube. Just video chache tu ndizo ambazo utaweza kuziona, na wewe pengine unahitaji video maalum, video fulani specific, ama unahitaji kujifunza kozi fulani, playlist fulani ndio ambao unaitafuta wewe. Sasa vipi utaweza kuona basi video zote nilizokuwa nazo, lakini pia kwenda katika specific kozi fulani, mfano programming language ya JavaScript ama Python, ama unahitaji kujifunza Adobe Photoshop, vipi utaweza kupata specific playlist ambayo ipo katika channel yangu ya YouTube na tayari nimeshafundisha, nimeshatoa video mbalimbali zikiwa katika mfululizo za kuweza kujifunza basi kuanzia mwanzo hadi kuendelea. Baada ya kufika hapa, unaona hizi tabu hapa, sisi tupo katika home, kuna tabu ya videos, kuna short, kuna live, kuna playlist, kuna post. Kwanza kabla yote ningekuomba, kabla sijasahau, uweze kusubscribe basi channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, ili tuweze kuwa pamoja katika safari hii ya kujifunza na kushare maarifa na vile vile kufuatilia ulimwengu huu wa teknolojia ambao tupo nao kwa sasa tukiwa pamoja hapa katika channel yangu ya YouTube. Una uwezo wa kukliki hapa ukasubscribe kama bado hujasubscribe, na baada ya kusubscribe itaonekana kama hivi ya kwangu sasa hivi inavyoonekana. Utakliki tena kushusha, utakliki hapa all Ili basi kuweza kuselect notification zote uweze kuzipata kwa kile ambacho nitakuwa nikishare katika channel yangu hii ya YouTube, uweze kutumiwa notification na uje basi kutazama ama kujifunza kwa kile ambacho nimeshare na wewe. So hapa katika hizi tabu tuendelee, kuna tabu hii ya videos. Ukiklik hapa unaletewa video zote ambazo zipo katika YouTube channel yangu. Lakini kama unavyoona mimi katika channel yangu ya YouTube na video zisizopungua 1000. Kwa hiyo itakuchukua muda wewe kuanza kuscroll kama hivi kutafuta video fulani. Sasa kuondoa hili, nimekuwa nikipangilia video zangu katika playlist. Nimekuwa nikiweka mafunzo ambayo na share hapa katika channel yangu ya YouTube katika mfululizo ambao unajitengeneza playlist fulani rahisi kwa wewe kuanza video ya kwanza hadi video ambayo inafika mwisho ya hiyo playlist ama hiyo course. Kwa inakuwa rahisi kwako. So kuweza kufanya hivyo basi usisumbuke huku katika kutazama hizi video mbalimbali kuscroll kama hivi ambazo kuna video nyingi sana inakuwa shida. Utakuja katika hii tabu hapa, ukiachilia tabu hii ya videos, kuna short, kuna live, kuna playlist. Click hapa katika playlist. Baada ya kuclick katika playlist, hapa ndipo utaona basi playlist zote ambazo zinapatikana katika channel yangu ya YouTube. Na wewe kikubwa ambacho utakifanya ni kuweza kuangalia kitu gani ambacho unahitaji kujifunza na kuweza kujifunza. So mfano sasa hivi tupo tunaendelea na playlist yetu ya JavaScript, tunaendelea kujifunza. Kwa sasa tupo na video takriban 25, tumeanza kujifunza na tunaendelea. Ukikliki hapa mfano, unaona JavaScript course, ukikliki hii unaona inafunguka na inakuonyesha video zote zilizomo katika hii playlist. Nimekuwa nikifanya hivi kwa ajili ya kuwarahisishia nyinyi katika kufata basi huu mfululizo na kujifunza. So utakuja video ambayo inaanza 0 huku, utaanza hii kutazama, itakuja hii 1, itakuja 2, 3, 4, 5 na kuendelea mpaka kule ambapo inafikia playlist hiyo. So kama hivi ambavyo unaona, unahitaji pengine kujifunza let's say Adobe InDesign, kuna video 5 hapa kwa sasa. Ukiklik inafunguka hii, unaona video zote zilizomo. Kwa unaanza video ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano katika huu mtiririko. Na kuwa naweka namba humu pembeni mwanzoni maksudi katika hizi title kwa ajili ya kuto kukuzonga wewe na kuelewa wapi ambapo umefikia na uendelee kujifunza katika hiyo video ambayo umefikia. So hapa kuna MySQL and SQL course ambao kwa sasa kuna video 9, kuna OOP kwa kupitia language ya Python kuna video 13, kuna Microsoft Access, kuna kozi nyingi sana ambazo nimekuwa nikiweka bure kabisa katika channel yangu ya YouTube. Kuna Kali Linux tutorial, unaweza kuclick hapa, kuna video takriban 5, inaanza video 0, nimename hivyo, ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 5. Ni video nzuri sana hizi kama wewe haujawahi hata kufungua Kali Linux ukaweza kuzitazama na kujifunza. Lakini vile vile kuna kozi nyingine ambayo ni ya Python, kuna video takriban 100 nao. Ukishusha chini huku kuna hii Python Programming Language Course video 164. Ukiclick unakutana na video zote zile. Ukishusha hivi unaona basi video zilizomo. Kwa unaanza na video hii ya 0, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka kuendelea huku utakuwa ukijifunza kipengele kwenda kipengele hadi kuwa mzuri katika language hiyo. So kumbuka kuingia hapa katika hii sehemu ya playlist, utakutana na playlist nyingi tu, HTML, CSS, Java, utakutana na Photoshop, utakutana na Google Drive, nimefundisha Camtasia jinsi ya kutumia, nimefundisha Adobe Illustrator, utakutana nazo hapa. Hii playlist ya YouTube na kufundisha jinsi ya kufungua YouTube channel, kucustomize, kufanya mambo mengi tu. So nadhani utakuwa umeweza kunielewa. Nimeona kuna wimbi kubwa la watu ambao hawafahamu jinsi gani ya kutumia hii application ya YouTube na kuingia kwenye channel ya mtu na kuangalia video zake alizoweka katika hiyo channel na kuanza kujifunza kupitia video hizo ama playlist mbalimbali ambazo mtu huyo ameweka. Na nimeona nitoe mfano wa channel yangu hii ya YouTube kwa sababu nimeona watu wakihangaika na wakiweza kushindwa kutambua basi pale walipoishia, wapi wataweza kuendelea, video iko wapi ambayo inaendelea pale walipoishia. Nadhani hii itawasaidia wengi ya watu wale ambao hawafahamu walikuwa jinsi ya kuweza kuona video mbalimbali katika channel ya mtu, na hii unaweza kutumia hata katika channel nyingine, sio lazima ya kwangu tu, na channel nyingine wanakuwa wanapangilia hivi hivi. Kwa hiyo ni vizuri basi kuweza kutambua njia hii, itakusaidia sana katika kujifunza kwako na kuona basi YouTube inakuwa na manufaa na faida kwako. Sina la ziada leo katika video hii. Ningekuomba tena kama bado hujasubscribe channel yangu ya YouTube uweze kusubscribe tuweze kuwa pamoja katika kujifunza masuala mbalimbali ya teknolojia. Kama una maswali yoyote na maoni, kuna sehemu ya comment hapo chini, unaweza kuniambia, unaweza kuniuliza lolote lile. Lakini video hii haitoishia hapa, kutakuwa na mwendelezo wa video kama hizi nikiwa nafahamisha vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuvipata kupitia channel yangu ya YouTube. Watu wamekuwa wakiniomba mawasiliano bila kujua kama mimi tayari mawasiliano naweka katika channel yangu ya YouTube.
Lakini hawajui wapi ambapo nayawekea. Nitakuja kuwaonyesha na itakuwa tena sio comment ambayo nitaikuta mara kwa mara, kwa sababu tayari wote mtakuwa mnaelewa wapi pa kuweza kunipata, mawasiliano yangu mtayaonea wapi katika channel yangu hii ya YouTube. Sina la ziada, tukutane wakati mwingine.